So the experts in the bread, sorry, blood, sorry, broad-based government and your favorite God-given member of parliament who sits in the Budget and Appropriations Committee have seen it wise to allocate 150 million shillings to a software called Optimus 3.0 social media, which is going to be used by the Directorate of Criminal Investigations to monitor social media, and it has the ability to track you down. Now, they have done that, but they have also seen it wise to take 400 million shillings from the Disability Fund. Hapo namna gani?
Your MPs wanataka 150 million iongezewe kwa budget, ipatiwe DCI so that they can be able to monitor us on social media. Not to be given to schools, not to be given to the health sector, not even for any development, just so that they can monitor us on social media. If you people were doing your job right, you wouldn't even need to do that, because none of us would be here on this same social media calling you out on your bullshit. Hatungekuwa, some of us literally don't like it, but we have to, because if people don't speak up, then you get so high on power that you forget your places. But no, mnataka kutu silence. You want us to be voiceless. You want us to be intimidated and live in fear. Well, guess what? It's not going to happen.
Now, while we were discussing Albert Ojwang's arrest, transfer to Nairobi, torture in the hands of rogue policemen, and finally being dropped at Central Police Station as almost dead person, kumbe mkuu was busying himself in appointing IEBC commissioners. We don't have a problem there. The challenge is the budget is being read today, and that budget has very bad things about our economy. Point being, especially the KRA being given permission to invade our privacy, 150 million being given for police to track us on social media.
So, hi guys. So we asked for justice for Albert Ojwang from this government. And what we got was them telling us how they are allocating 150 million on a software to track you guys. What you post, where you post it from, and when. Shindeni hapo. Mkidilidali, we are slow to action. And this government is preparing to strip you of all of your rights. Every single time we're out here, like tumelala tu tumechill. Hao wako very strategic in what they are doing. Shindeni hapo. Tukae. Tukae tungoje. By the time 2026, 2027 is getting here, hatutaamini vitu zenye tutakuwa tunaona. Like, we, guy.
Majamaa, sijui kama mpata hii. Mimi nakwambia sasa hapa mbele nitakwenda kuwa nare. Mimi nakwambia tukija huko mtandao unabanja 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 ufala. Utakuwa unasikia wajasa wamekuround kwa keja wamekutokelezea. Ama uko hapo utaona unapiga shughuli wajasa wamekunasa. Sasa iko hivi. Budget imesomwa, wase security wamepatiwa ganji yao. Na wase wa DCI wameongezewa mita so ya kuprocure spy software mojaste ya kuangalia vitu gani mtakuwa mnafanya nini hapa kwa mtandao wa Just. Mimi nakwambia nitakwenda kuwa mbaya hapa mbele. Ati tu umekaa hapo kwa mtandao umeandika vitu zako, sijui umepost vitu zako na ziko verified. Mojaste itakuwa ni mbaya, wewe jua. Umekaa hivi kidogo ndio hao Just wamekutokelezea. Wacha venye mnasema saa hiyo na tunasa. Mimi nakwambia sasa ukishaba hiyo spyware itakuwa ni bulanda mojaste. Umetuletea hivi kejani hauna wasiwasi magizgiz. Unasikia tu wako ndani ya keja wamekunasa. Itakuwa bulanda Just, wewe jua.
Sasa wamepitisha pesa ya kututrack sisi social media users. Ati sasa wananunua system ya kujua wewe unasema nini, wewe uko unasema nini, wewe uko wapi, sijui atakupata wapi. Ati wanatumia 50 million, sijui kama 100 million kubuy kitu inaitwa Optimus 3.0 social media ya kufanya hiyo maneno yote. Na utasikia wa members of parliament wakisema, "Oh, justice for Albert," wakishout at the top of their voices, "Justice for Albert Ojwang, oh, justice, justice." Na wao ndo wanapitisha hii maneno.
Imagine this, eh? Those wankers at Parliament, specifically those who sit for the National Budget and Appropriation Committee, they want the national budget to be increased to a whopping 2.54 trillion. Now, that is not the issue. The issue is this. They want, out of that money, they want 150 million iende kwa DCI ndio iweze kutrack social media users. Not for any other reason. So that they can keep on tracking us, coming to your house, wanakupata umekaa na baba yako, wakuchukue, ubebwe, upelekwe station hapo kwenyu, utolewe kwa station ya kwenyu, upelekwe Central, uuliwe. You want to fund, dear Parliament, you want to increase money for the very people who are killing us. Kazi ya DCI ni nini kama si kuua Wakenya? DCI imesaidia nani? DCI imesaidia nani? And now you want to fund them wakuje waingie social media vizuri, wapate ma software etc, ndio watu track, so that they can track social media users. This fucking government. This fucking government. Huh? This fucking government. Is Ojwang a joke to you? Is Ojwang a joke to you? Fucking idiot.